Anayekuja kwa kutumia uzoefu wangu, kwa kutumia maelekezo yangu, anaanzia juu kidogo, aanzii pale chini.
Ni kweli, ni kweli kabisa, amepata faida tofauti na sisi tulivyoanzia.
Exactly. Ehe, sisi tumeanzia from scratch, na ndo uzuri wa generation ambayo tumetoka huko chini, tumelala chini dada, wenyewe watukanyage kama ngazi.
Yes. Ni kweli, ni kweli kabisa,
Kwa hiyo mtu akija akatumia uzoefu wako vizuri, akatumia maisha yako vizuri uliyopitia wewe, ukamwambia hichi usifanye, wewe msoma hichi, hichi usifanye, anakuwa ameanzia kwenye daraja la juu.
ni kweli anapata hiyo neema kabisa, ni kweli kabisa.
Dada yangu mimi nimeanza kufanya kazi nalipwa senti 21 kwa mile, senti 21.
Yes. Na unapozungumzia maili hapo unazungumzia mambo ya barabarani, si ndio?
Mambo ya truck barabarani kuendesha. Mimi nimebase sasa hivi kwenye transportation. 10 years ago nilikuwa nalipwa 21 cents
21 cents kwa maili.
cheki yangu kwa maili, cheki yangu hata dola 500 haifiki kwa wiki. Sasa hivi mtu anayekuja kutoka Tanzania akisikiliza mawaidha yangu mimi, nikimtrain vizuri, nikamfundisha, huyo mtu anatengeneza 75 cents a mile,
Wow, kutokea ile 21 cents.
21 cents, karibia 3 time mimi nilivyoanzia. Kwa hiyo
Kwa hiyo huyu mtu kwa wiki anapata wow.
dola 1,000,
What a
twice as much. So na hiyo ndo mimi na strive sana kuambia watu, unavyokuja huku ukisikiliza watu ambao wameshafanya hizi kazi, unakuwa tayari unakuwa na mwamko, sio machino, just listen to, jifunze ndani ya miezi 6, mwaka, then you start to see your progress na una make kile kitu.
Yani kwamba mtu asiwe machino, awe humble, ajifunze. Ni kweli.
Na kizuri cha huku kama unavyosema, sisi tutangulia, tumeshafanya mistake kwa ajili yao, so now wakifeli na sisi ni part of, yani sijui kama unanielewa.
Kabisa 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 kabisa. Yeah, kwa sababu mtu akifanikiwa, ulio mguide unafurahi moyoni.
Yes, una fly dada.
Yes.
Mimi nina umeona Makulilo, Ernest Makulilo, one of my friend alifanya interview na mimi miaka 3, 4 iliyopita nyuma. Ile interview imewa inspire watu wengi sana kuingia kwenye trucking business, na mimi nafarijika kwa sababu sasa hivi nina watu ambao naweza nikawapigia simu wakasema, "Ah, tunaweza tukasaidia msaada sehemu fulani."
Oh. Wow, umeshakaa katika ile muda mrefu sana, una network zako.
Umeelewa? Lakini nimewezesha, we network, nina 45 drivers,
Yes. Wow.
45 ambao wamepita mikononi mwangu, ambao nimewasaidia wanafanya kazi zao.
Ambao wameenda huko wanajitegemea.
Ikitokea shida Tanzania, kuna mtoto anahangaika, nanyanyua simu tu kwa mabrother zangu hao 45, naambia naomba $10 tu.
Jamani, ndugu yangu. Wow. Unaona jamani, ndugu zangu, umuhimu wa kuishi na watu vizuri.
Sasa networking, yes, networking. So hiyo ni muhimu sana kuja huku uwe humble, fuata instruction, sikiliza watu kueleze vipi. Sisi tumeshaishi haya maisha huku Marekani, tunajua don'ts and do's. Usifanye hichi utapotea, fuata sheria, be transparency. Hivyo ndio vitu ambavyo vimetujenga sisi. Yes, kwa hiyo kazini uwe mkweli, be transparency, utapata faida na mani zaidi, watu watakupenda zaidi na cha muhimu sana.
Ni kweli. Kitu cha muhimu sana hicho, kuwa mkweli, transparent.
Yeah. Kuwa mkweli. Yes.
Tuache ujanja ujanja kuna vitu ambavyo nimeviona sometimes ni vya ujanja ujanja.
Ujanja ujanja, shortcut hizi. Yes, tumepoteza watu wengi sana vya ujanja ujanja. Mimi rafiki zangu wengi nilikuwa nimeanza nao maisha ya trucking, wakaingia tamaa ya kubeba madawa ya kulevya, watatu warudishwa nyumbani, wamefungwa miaka mingi.
Oh. Oh.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinachangia sana upungufu wetu wa kutopeana knowledge, upungufu wetu wa kutopeana maarifa. Haya ni maisha. Kwa hiyo lazima unaishi kama tunavyoishi sisi.
Ni kweli.
Hakuna anayekuja hapa mjanja mwenye degree yake akasema mimi nakuja tunaanza kuwa daktari. Hapana, unaanzia chini, unapanda.
Hapana, hapana. It's a process.
Is a process.
Wow, sasa kama unampa tu mshauri as tunavyomalizia, si ndio?
Yes, yeah.
Kama unamshauri mtu ambaye anatamani sana kuja huku Marekani, labda hajui atakujaje na anatamani kuja afanye kazi huku na probably anajua anaweza kuendesha, unaweza kumshauri vipi mtu kama huyo ambaye hajui anaanzia wapi?
Sasa ndio ajua afanya sasa. Very very good, very good. Hiyo kitu umeuliza dada yangu hilo swali. Kuna aina mbili za kuja Marekani kiuhalali. Sawa. Aina ya kwanza unaweza ukaja kama student, kama mwanafunzi. Sasa hivi tuna program tunafanya. Samahani kusema hili jina lakini nitalitaja tu. Kaka yangu anaitwa kaka George Ngowi. Tuna program tunafanya, tuna sponsor watu kutoka Tanzania wanakuja na visa F1 visa ya wanafunzi, lakini akija hapa anapata nafasi ya kufanya kazi na kusoma, Kwa hiyo anafanya kazi na pia anasoma.
Ya wanafunzi. Oh.
Na ukishaingia tu college, kwa college ambazo tumezipata sisi hizo, unapewa at least 30% scholarship. Kwa hiyo haiwi too much expensive. Alafu na kazi tayari unapewa social ya kufanya kazi.
Na tayari ana kazi ya kujisapoti.
Sisi zamani tulivyoingia hapa tulikuwa tunapewa masaa 20 tu kufanya kazi as international student.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi hao wenzetu wamefunguliwa wigo, mtu anaweza kufanya kazi yake online as international student as long achukua tu credit tatu, unafanya na unafanya kazi yako. Kwa hiyo nchi ya Marekani ni nzuri sana, imejigawa kwa masaa.
Yes.
Masaa 8 ya kufanya kazi, masaa 8 ya kusoma, masaa 8 ya kulala.
Wow. Yes. Mengine ya kupumzika. Ni kweli, ni kweli.
Yes. Kwa hiyo katika 24 hours unajigawa vizuri. Cha pili, very simple question. Wewe kwa wewe mzee wangu umefanya kazi miaka 40 serikalini, umetuachia nyumba, umetuachia sijui viwanja.
Yes.
What is success to you? Akaniambia it's very simple mwanangu. The number one thing is to be humble.
Yes, very true.
Kwa sababu sisi wote tutaviacha hivi vitu.
Kabisa kabisa.
Ubize wetu tutauacha dada yangu.
Umeona, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kujibu message ya mtu wa chini au mtu wa juu haikutoi utu wako.
It doesn't.
Kwa hiyo to be humble is number one.
Ni kweli kabisa.
Number two, you have to be consistent. Ukishakubali kufanya wewe hivi kabla dada umeshakuwa mtu wa community, hamna siku utasema nachukua day off.
And very true. Kwa sababu iko damuni, it's you.
Unaona eh? Is you.
Ni kama vile unavyopumua, ni part ya maisha.
It's part of you. Naelewa changamoto za hizi na access na unakuwa sasa uko vulnerable na watu wanakuwa wanapata access kukaribia wewe, lakini kuna kipindi unakuwa ni mazoea, inakuwa ni part of it's like your family.
Ni kweli, ni kweli.
You know? So na mimi naomba Mungu isinibadilishe hicho. Ya naomba pesa, naomba watu wasifame kwamba Shabani, hapana, usinibadilishe hicho, matruck sijui hapana. Nataka nibakie ni kaka yako yule, lakini ukinitafuta hata saa 8 usiku unaweza nipata.
Yes, yes. Oh, wow. Mungu atakubariki zaidi.
Dada Ana. Yeah, nashukuru, naomba hilo liwe na naliombea hilo. Najua money change people.
Wow. Yes.
And mi na msingi mzuri, baba yangu na mama yangu wamenilea vizuri. Si nyanyapai mtu mwenye hela ndogo, si nyanyapai mtu mwenye hela kubwa, dada yangu wewe na so nashukuru Mungu, nataka hilo liendelee kwa ufupi, lakini ni kitu ambacho kinawaumiza watu wengi sana, fame na nini na nini.
Vizuri. Ah, wow. Ni kabisa kabisa.
Ujue tu mipaka, uwe boundaries na vitu gani utafanya, lakini usitoke nje ya character, ubakie wewe kama wewe.
Wow.
So nashukuru Mungu hilo nimeweza kulimaintain kwa muda huu, kwa muda mfupi wake.
Wow. Kabisa kabisa. Mimi I approve that message.
Yes. Yes ma'am.
Kwa kweli Shabani alivyo, maneno anayoongea ndivyo alivyo. Ni mtu wa community, kama nilivyosema tunaishi community moja.
Yes.
Ni mhangaikaji, mpambanaji, anajitolea kabisa, umeona, katika community.
Moja, yeah, tena comment yetu, yes. Yes. Tunajitoa sana, tunajitoa sana, yeah, jitoa sana.
Kwa hiyo ndugu yangu, tumia hii opportunity. Hata kama unaona haikuhusu wewe, pass message, msaidie mwenzio, umeona?
Msaidie mwenzio. Yaani na mimi nilikuwa naomba hicho kitu umekisema dada Ana. Unajua watu nyumbani wanasema mimi mtu mzima naenda Marekani kufanya nini?
Saidia basi wadogo zako, ndugu zako au mtoto wako, hata kama huna mtoto wa jirani yako, somebody.
Mfanyie, mchezee mtoto wako. Mimi babangu mimi baba yangu asingeji sacrifice yeye kunipeleka kunileta mimi huku, nisinge labda kuwa msaada hivyo kwa ndugu zangu.
Kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nashukuru mzee aliona okay, kwamba mimi siwezi kwenda Marekani, basi mtoto wangu aende kasome. Basi mtoe mtu fulani, unaona eh?
Yani unavyosema hivyo, katika maisha yetu sisi kuna mtu ametusaidia.
Yeah. Yeah.
Umeona mtu yoyote yule, mimi ninachoamini
Exactly, ameshika mkono. Dada Ana, nyinyi mmetupa kazi za kwanza. Nyinyi mmetupa elimu ya kwanza.
ndio, lakini hata mimi nilivyokuja hapa Marekani kuna mtu kanishika mkono.
Ulishikwa mkono pia. Haya.
Lakini hata hivyo, yani kwamba tunamshukuru Mungu sana.
Tunamshukuru Mungu kwamba hatujachange na Mwenyezi Mungu anatupa blessing hizi kwa sababu tunatouch watu wengi sana.
Tunamshukuru.
Dada Ana, umetouch watu wengi sana.
Namshukuru Mungu.
Mimi kongamano zako nimeziona nyingi, sijashiriki lakini nimeziona watu wanakuja kutoka Tanzania, watu wanafanyaje? You move massively.
Yes. Ni kweli, namshukuru Mungu.
Na hizo blessing haziji tu kwa sababu ya bahati au nini.
Ni kweli.
Junior, unavyojitoa moyo wako na mimi ndio blessing hazipata. Mimi nimecheza mara ya kwanza tu, ndugu zangu watatu na wake zao na watoto.
It's very true. Unaona, ni ile neema ya Mungu inatembea na wewe.
Blessing. Exact.
Unaona, ni hizo baraka.
Blessing.
The more unavyotenda wema.
Dada, na miaka 2 sasa hivi mimi sijatuma hela Tanzania. Wadogo zangu wanafanya.
Wow.
Mama akilia tu, wanalipa fadhila.
Wow, maki umewaleta hapa. Jamani, nimesikia mambo hayo. Asante sana Shabani, nimefurahi sana.
Kakaangu yuko Navy, yuko jeshini, analisha chakula.
Oh, really? Ameenda jeshini.
Ameenda jeshini.
Wow.
Mdogo wangu yuko hapo ndo mama akilia nyumbani.
Ukisikia mtu ameenda jeshini hapa Marekani, yuko vizuri.
Yeah, something. Yeah.
Yeah, yuko vizuri.
So mimi nashukuru sana bana, blessing is everywhere. Na I'm so proud of you, what you doing.
Wow. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Hii Anasimtaji TV.
Umemwona, tunamshukuru Mungu.
Niko live today, niko na strive, nampigia dada, tukutane DC.
I know.
Nimebeba mzigo wa Connecticut, siwezi kufika.
Umeona?
Mwenyezi Mungu leo ametukutanisha hapa.
Ametukutanisha hapa.
Amen, nashukuru. Nilikuwa nataka niwaache, kama una swali lingine uliza.
Mimi nimeshamaliza kwa wakati wa leo, nashukuru sana.
Maliza.
Tutatafuta muda mwingine zaidi, nitashare information, mtamtafuta, mtafuteni Shabani kwa sababu amejitolea kusaidia watu.
Muda mwingine wa kuongea. Sawa sawa.
Basi na wewe share information kwa mtu mwingine. Na asanteni sana.
Amina. Asante sana.
AJS anaongea kutokea AJS TV USA, Austin, Texas.
Austin, Texas, baby. We're in the building from North Carolina.
Tuko Austin, Texas.
Yes.
Tunajua mambo yote, tunakula na maisha vile vile, si ndio?
Tunakula na maisha vile vile. Mimi nashukuru sana.
Tunachapa mzigo, tunapambana, lakini wakati wa kupumzika Tunapumzika.
Lakini tunapumzika.
Kama leo tumepumzika, tunaenda kwenye nini? Kwenye mpira Hivi wewe timu gani?
Kwenye game wa soka Simba na Yanga. Mimi Simba
Ah, na mimi Simba. Oh. Haya, kwa nini jamani?
Uje nikupe jezi yako, nikupe jezi.
Oh, unayo jezi?
Na jezi.
Oh, really?
Nimeleta begi zima.
Kwaherini sana wapendwa wetu, tumemaliza official. Bye.
Bye bye. Dadana. Thank you very much.
Asante sana. This was awesome.
Yes. This is overdue.
Awesome. Yes, I know.
You've been along.